Na leo ulimwengu huenda mbio kwa kila mbinu za kutaka kupambana na Maislamu, na ukitaka kupigana na mtu lazima uwe na silaha ya kumzidi. Huwezi wewe kutukua jiwe kupambana na mtu mwenye risasi, itakuwa ni kujimaliza. Ikiwa sisi itakuwa hatusomi au vijana wetu hawana nafasi ya kusoma, kwa hivyo itakuwa tumekusudia vijana wetu wamalizwe, wawe ni vijana ambao kwamba hawamo katika kumjua wala kumpenda mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya lazima tuyaangalie vizuri katika vijana wetu. Hao vijana ndio ambao kwamba tunatarajia ndio wenye kushika usukani katika mambo. Kwa hivyo vijana watakapoandaliwa kwa njia nzuri, wakapata mafundisho ya dini yao kisawasawa, twataraji dini yetu itakuwa ni salama. Lakini wakati vijana kama hawa watakapokuwa hawakupata dini yao, itakuwa mambo ni matatizo makubwa. Na leo kuna umuhimu sana wa kusoma, hata tuweza kusema zaidi ya zamani, kwa sababu zamani fujo lilikuwa ni la nje likitupiga. Leo lakini tumo ndani, sisi kwa sisi hupigwa. Leo hali ilivyo, kila mtu imekuwa ni mwanachuoni. Leo kila mtu hutoa fatwa, na zamani ukiangalia masahaba akiulizwa suala ilikuwa kimshiria mwingine, namna alikuwa akiogopa kutoa fatwa. Leo lakini mtu hata fasultani itakufika uko tayari kumkufurisha mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa. Hii ndio hali tulivyo. Kwa hivyo lazima tusome zaidi ili tuweze kupambana na mawimbi haya. Leo vitu kama hizi ndio zimekuwa zatuharibia. Leo vitu kama hizi ndio zimekuwa zatuharibia ule umoja wetu kwa watu, kwa kuwa hawana elimu na wako tayari kusema kitu chochote. Huyo ni mushrik, huyo ni kafiri, huyo akiswalisha haifai kumfuata, na hali ya kuwa hana ujuzi wa jambo lolote, ni maneno hujitolea kwa ujasiri wake. Kwa hivyo leo ni dharura zaidi kusoma ili kuweza kupambana na mawimbi haya ambayo kwamba ndiyo yalivyo. Leo utasikia mara hakuna haja kusema sayyidina. Haya ni masala jana nimeyapata, mmoja nieleza mimi tangu ni kijana, wazee wangu wakinifundisha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mara mmoja hakuna haja kusema sayyidina, sema Muhammad peke yake. Haya ni mambo sasa, ikiwa tutakwenda sampuli kama hii, ndio Muislamu amwambia Muislamu. Kwa hivyo kuweza kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushikamana na taalimi zetu kisawa sawa. Leo kumekuwa kuna khianatun ilmia, na haya lazima tutanabaishane. Hakuna amanatun ilmia leo. Leo ni wachache ambao kwamba ni maaminifu katika elimu yao. Leo ukienda ukimuuliza mtu suala, basi haangalii yeye huku na huku, la hata kwamba hili ni halifai, hili ni makosa kufanya hii, bila ya kuangalia wengine wasemaje, bila ya kutunga wengine. Hii ndiyo mambo namna tunavyokwenda, na hii ni khianatun ilmia, si amanatun ilmia. Wewe ikiwa ni mwanachuoni, wewe ikiwa ni mtu umesoma, lazima uwe ni mwaminifu kwenye elimu yako. Mimi nimemfuata mtu kadhaa, nimeshika njia hii, lakini na Imamu Nawawi na As-Suyuti na As-Sakhawi wasema hivi. Hapa itakuwa wewe ni mwanachuoni, ni mukhlis, umewaweka watu katika njia ya sawa. Lakini leo ni nadira, mtu utaona ni lile analolitaka yeye, kisha kwambia hakuna lingine wala halifai. Vitu kama hizi ndio imekuwa ni dharura zaidi. Turudi katika mashehe wetu hawa, tusome ili tuweze kupambana na mawimbi haya. Nikimalizia, hadhara hizi za maulidi malengo ni makubwa. Hizi ndiyo semina kama tumeeleza, hizi ni semina. Hii hadhara za maulidi zina majina mengi sana, ni semina, ni maulidi, ni kadhaa, ni kadhaa. Kwa hivyo kila mwenye kuhudhuria kwenye seminari kama hizi, mwenye kuhudhuria kwenye mawalidi kama haya, huwa ni kufaidika kwa pande zote, kama namna wanavyotueleza wanazuoni. Umeketi msikitini, umeisikiliza Qur'ani, umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefaidika. Mtu ambaye kwamba hakuja hapa au pengine, na ndivyo yalivyo leo, watu mkatazwa mpaka kusikiliza kaseti za watu fulani. Haya katika mujtamai lazima tujuane.
Watu waambiwa usisikilize kaseti ya shekhe fulani. Jamani, haya ndivyo yanapokwenda. Mpaka wasiokuwa Waislamu saa nyingine hufurahi wakiyasikia mawaidha ya mashehe wetu, na wengine usisikilize wewe, utahuyu atakupoteza. Tuenda wapi jamani? Kwa hivyo hafalati kama hizi wenyewe walioziweka wameziweka kwa malengo makubwa, na malengo yao ni kutupeleka kwa Mungu na Mtume kama namna tulivyoona hapa. Kuswaliwa Mtume ni kasida mzuri mzuri za kueleza tabia ya Mtume, ni mawaidha haya ya kutanabaishana mambo mbalimbali, ya kuhimizana kusoma na kufahamu dini yetu na hatari ambazo kwamba zimetukabili na dua na mengineo. Ndiyo leo Sawadi al-A'zam. Leo ukiuangalia ulimwengu na ulimwengu leo twaushuhudia takriban karibu ulimwengu mzima masomo ya maulidi. Lau watu walikuwa wakitudanganya labda maulidi ni Mombasa na Lamu tu, leo hatuwezi tena kukubali, kwa sababu leo twaona kwenye vyombo vya habari. Mimi mwenyewe nimeangalia Sudan, wanazuoni wakubwa, nikaangalia Mauritania, nikaangalia nchi mbalimbali za Afrika na nchi za uzunguni na karibu ulimwengu mzima. Paseji dogo tu leo ndio kwamba hawamo, lakini takriban ulimwengu mzima wamo ndani ya jalsa hizi za kheri, na Mwenyezi Mungu atudumishe katika jalsa hizi na tuwe wenye kufaidika na yaliyomo ya ndani ya jalsa kama hizi. Haya ndiyo machache ambayo kwamba yaliyonidhihirikia na kwa wingi yaangukia katika kuweza kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kurudi katika kufanya bidii katika kusoma haya mawimbi ambayo kwamba yako ya kututoa katika kusoma yasituharibie. Twasoma na huku twaenda nyuma ya Mtume. Hii ndiyo salama yetu ya ulimwenguni na akhira. Lakini bila ya kuenda sampuli kama hiyo, tutaishi ulimwenguni kama wanyama na akhira itakuwa hatuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatukuenda namna anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah tamuomba Said Muhdhara tusome dua tena na Fatiha ili tumalize jalsa yetu inshallah. Said Muhdhara.
الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على.
اللهم يا باسط اليدين إلى الدنيا، يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفا، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من انفرد بالبقاء ذو القدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول ولا يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بقدرته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسيلة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية الربانية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل، أن توفقنا في الأقوال والأعمال بإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه، وتخلصنا من نشر الشهوات في الأرواح القلبية، وتحقق لنا من إسلامنا